Kamaliza na wala usimkatie tamaa mtu. Yaani mtu anatakiwa akatie tamaa. Mchezaji ambaye tulikuwa tunamkatia tamaa, lakini leo ameonyesha, na niliwaambiaga kwamba huyu amefiwa na nani? Amefiwa na mtoto wake. Mtu anapokutwa na msiba, tena msiba wa kitu ambacho kinatoka kwenye kiuno chako, kinatoka kwenye damu yako, huwa mara nyingi akili yako inakuwa iko sawa kisaikolojia. Lakini tunawasifu viongozi wa Simba pamoja na benchi la ufundi na wachezaji wenzie pamoja na mashabiki vile vile, tulikuwa bado tunampa moyo sawa mchezaji wetu, na leo ameonyesha. Lakini kuanzia hapa mimi nina uhakika kabisa sasa Mpanzu wetu yule ndo anaanza kufanya nini, anaanza kurudi. Na pongezi la dhati apewe kocha wa viungo. Ukiangalia kwenye klipu mbalimbali unaona kabisa mazoezi anayopewa Mpanzu ni mazoezi ya kumrudisha nini mchezoni Elia nini, Elia Mpanzu. Tunampa pongezi mzee wa garage, ameifanya kazi kubwa na kweli Elia Mpanzu amefanya nini, ameonekana. Ni pongezi za dhati apewe Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Ndio maana nikawaambia Yanga walivyomchukua Chama ni sawasawa na mtu alioiba simu ya nini, simu ya iPhone. Ukiiba simu ya iPhone maana yake una Apple ID, ni sawasawa umeiba nini, umeiba kopo. Lakini wenye Apple ID wenyewe umewaona leo. Sawa, mchezaji amerudi, simu imerudi iPhone, watu wametia Apple ID, inaendelea kutumika. Juzi amefunga goli. Sawa, leo ametoa nini, assist. Ile pasi, zile pasi anapigaga Iniesta peke yake wakati huko Barcelona.
Ile bao la Elie Mpanzu wanazungumza kwamba ni offside. Ni kweli Elie Mpanzu aliotea?
Hakuna ule mpira wakati unachomoka Elie Mpanzu alikuwa nao kwenye line. Sawa bwana, mpira unapigwa na ndo anafanya nini? Anachomoka. Ni goli halali kabisa, ni goli halali tena goli zuri. Ametumia akili kubwa, amemwangalia Mneta Chamnacha alipo, amwangalia mabeki wa nani, kaanza kuwaibia mabeki. Umeelewa bwana? Mwisho akamwangalia nani? Mtacha amekaaje, akamburuzia hapa hapa miguuni. Kwa hiyo ile magoli kama yale yanafungwa na wachezaji wakubwa.
Refari ndani ya dakika 90 uwanjani, wapo ambao wanasema hakuwatendea haki Singida Black Stars.
Huwezi ukakosa maneno siku zote. Mechi ile ni ya kiupinzani. Sawa, mechi ile ni ya kiupinzani, lakini huwezi ukakosa nini? Ukakosa minong'ono. Sawa, pindi Simba inapopata nini? Inapopata matokeo. Simba angefungwa wala usingeyasikia yoyote. Lakini kwa sababu Simba amepata pointi tatu za umuhimu ugenini, wache waongee, si yetu yanaendelea.
Ni kweli wamenyimwa penalti Singida Black Stars?
Unajua kwa marejeo ya kawaida, mimi labda nina wasiwasi na ule mpira wa pili, ile ya pili, lakini ya kwanza Kagoma aliucheza mpira. Sasa ile ya pili hata mimi sijaangalia nini, sijaangalia vizuri. Inawezekana ile ikawa nini, ikawa penalti, lakini sasa sisi tunaangalia marejeo ya nini, ya TV, lakini kwa muamuzi aliyokuwepo uwanjani, sawa, huwezi ukamlaumu ule mpira kwa sababu ni mpira ambao uliopigwa, kipa kaupunch, kipa anaenda kuucheza, yule mchezaji ndo ameenda kumgonga nani? Ameenda kumgonga golikipa, wakati mikono ya golikipa iko wapi? Iko juu. Kama ingekuwa mikono imeelekea kwa mchezaji hapo sawa. Kwa hiyo mchezaji mwenyewe ndo ameenda kumgonga nani? Ameenda kumgonga golikipa. Kwa hiyo sio penalti.
Jibi zile milioni 100 walizowekewa Singida ambazo wakicheza na Young Africans huwa haziwekwi.